Haujawahi train katika boxing, Mburu, lakini ukiwekwa kwa ring na yule mtu ako number one katika boxing in the world, uko na nafasi ya kuweza kuwin against yeye.
Sure. Aje?
Aha, nitakuelezea. Haujawahi train kwa mambo kama ya SmackDown. Lakini Yes, lakini ukiwekwa kwa ring na mtu kama yule tulikuwa tunaona Big Show those days, you have a chance ya kuwin against yeye.
Wrestling, yeah.
Haujatrainiwa mambo ya kukaa na wildlife. Lakini ukipatana na lion kama hapa kwa hii field leo na kuwa na kuattack, kuna uwezekano mnaweza fight na yeye huyo lion na uweze kuwin against yeye.
We, aje?
Yeah? Yes, unaweza kuwa unaulizaje, lakini the point is this. Kama unaweza kuwin against yule mtu ako number one katika boxing katika ulimwengu, unaweza win kwa yule mtu ako number one katika mambo ya SmackDown. You can be able to win a fight against a lion. Then unaweza kujiuliza, kwani ni mtu gani hauwezi kuwin against yeye? Naye huyu ni wewe mwenyewe. You can never win against yourself.
Myself.
Ukipelekwa pale kwa ring, wewe upigane na wewe mwenyewe, you can never be able to win against yourself. Na hii ndio huwa ina qualify mtu kuitwa the worst enemy anaweza kuwa naye katika maisha yake.
It's myself.
So kama leo nikija nikuulize, who is your worst enemy? Lazima uweze kuona huyu enemy akiwa ni yule mtu ambaye mkianza kupigana na yeye hauwezi kuwin against yeye.
Kweli.
Na hakuna mtu mwingine katika huu ulimwengu wote, hakuna mnyama yoyote katika huu ulimwengu wote, hakuna kitu chochote katika huu ulimwengu wote ambacho kinaweza kuwin against wewe kama si wewe mwenyewe.
Kama sio wewe mwenyewe.
Eh, wewe mwenyewe. If you get to a fight with yourself, then you become your worst enemy and you can never be able to win in that fight.
You can never.
Yes. So, ni vyema sana kuweza kujua watu wamekuwa wakifight against themselves kwa wakati mwingi sana katika huu ulimwengu. Ukitazama in your past life, maybe kuna wakati umekuwa una fight yourself. Ukitazama in the present time, maybe kuna mambo unafanya ambayo inaashiria that you are fighting yourself. Maybe even in the future kuna watu watazidi kufight against themselves. Lakini hili somo tuko na leo, Mburu, ni somo la kuweza kutusaidia tuache hii mambo ya kujipiga sisi wenyewe.
Kujipiga sisi wenyewe.
Yes, stop fighting yourself and instead make peace with yourself. Otherwise, kama utafanya vile, utakuwa the worst enemy katika maisha yako.
You are going to lose that battle.
Hiyo battle you are going to lose it.
It's either you stop fighting yourself.
Either you stop ile ama you lose in that battle.
You lose, eh.
Hiyo ya kujipiga wewe mwenyewe.
Chance ni mbili.
Sasa mtu anaweza kujiuliza, nawezaje jua kuwa I'm fighting myself? What are the signs that naweza kuwa na fight against mimi mwenyewe? Nitaangalia katika area gani katika maisha yangu so that I can be able to see that I am fighting myself? I'll give you four key areas. Na ningetaka ujiangalie hii in form of questions.
Four.
Swali la kwanza, what am I thinking about myself?
What am I thinking about myself?
Yes, hii ni katika thoughts zako
Nikikaa hivi nafikirianga nini Kujihusu mimi, eh.
juu yako wewe mwenyewe. Yes. Na especially ule wakati uko katika wakati mgumu wa maisha yako. Najua wakati watu wamefurahia sana sana mambo mingi huwa hawafikiri. Lakini during that difficult moment, wakati hauna kazi, wakati you are not doing so well in your family life, wakati you are not doing so well in your marriage life, in your career life, wakati you are not doing so well, huo wakati, what comes to your mind when you are thinking about yourself? Wakati unakuwa na ile monologue, ile mazungumzo ya huko ndani kwa ndani, huwa unafikiria nini juu yako wewe mwenyewe? Unajua kuna watu wako na ile habit ya kujifikiria kama watu hawana uwezo. Yaani wanasema katika mawazo yao, mimi sina connections. Yeah, mtu katika mawazo yake kule ndani kwa ndani anasema
Ni kama tulilaaniwa kwetu.
Tulilaaniwa. Unaanza kufikiria that mlilaaniwa.
Ama nililaaniwa mimi.
Maybe uko na degree, umejaribu kuapply kazi, umejaribu mara 10 haijawezekana. Unaona mimi sina bahati katika maisha, unajiconvince hivyo katika mawazo yako.
Kweli nilikosea nani?
Wakati unafikiria juu yako wewe mwenyewe, because sisi wote huwa tunafikiria juu yetu, we think about ourselves many times. So wakati unafikiria juu yako wewe mwenyewe, it's a very private affair. Huwa unafikiria nini juu yako? Kama hiyo mawazo yako ingeprojectiwa iwekwe kwa video tuweze kuitazama, ungeaibika juu ya ile mawazo unakuwaga nayo juu yako wewe mwenyewe. Unajua Mburu, watu wanaweza kuwa wanakufikiria in a certain way. Ile ni wao. Hata mke wako anaweza kuwa anakufikiria wewe in a certain way. Anaweza kuwa anakuona kama failure, anaweza kuwa anakufikiria kama mtu mwenye hana maana, anaweza kuwa anakufikiria wewe like a nobody. Lakini hiyo yote it does not matter.
It doesn't matter.
What matters most ni wewe mwenyewe kama Mburu.
Ninajifikiria
Mimi kama coach, what am I thinking about myself?
Myself.
Yes. Sababu hapa ndipo tutakuja kuona kama unajipiga wewe mwenyewe ama haujipigi. Are you fighting against yourself or you're not fighting against yourself?
Kwa fikra, Zangu.
Kwa mafikira yako hapo. Utapata kujua if you are the worst enemy to yourself. Yeah? The way you are thinking about yourself. Please note, people could be thinking anything about you, lakini that doesn't matter. What matters most is what you think about yourself. So, hapa katika mawazo yako, hapa katika mawazo yangu, pale naweza kujua kama mimi ni enemy kwangu mimi mwenyewe ama I am a friend kwangu mimi mwenyewe. Mimi ni rafiki kwangu ama mimi ni adui kwangu mimi mwenyewe. So hapo bado uko na kazi. Tazama katika mawazo yako, katika mafikira yako, uweze kujua kama you are the worst enemy to yourself ama you are the best friend to yourself.
To yourself.
Hiyo ni moja.
To myself.
Pahali pa pili ni what do you feel about yourself?
What do I feel about myself?
Yes. Hisia zenye uko nazo juu yako wewe mwenyewe ni gani? Na hii nataka wakati especially unapitia wakati mgumu. Ule wakati mwenye ni wa temptations, ule wakati wa majaribu. Wakati ni giza limetanda katika maisha yako. Wakati unajihisi uko pale chini kabisa. What do you feel about yourself? Kuna watu wana feel very bitter about themselves. Mtu akona machungu mengi sana ndani yake yeye mwenyewe, juu yake yeye mwenyewe, a lot of bitterness. Kuna mtu maybe alikosewa na mtu mwingine, kwa mfano maybe mtu alikuwa katika relationship, maybe mtu alikuwa katika marriage na mwenzake akakuwa ako unfaithful. Na yeye akaamua atakuwa very bitter na yeye mwenyewe. Imagine ulikosewa,
lakini anajiumiza mwenyewe.
Wewe ndio unazidi kufeel hiyo bitterness. Na mwenye alikukosea hata alienda ameolewa, hata ametangaza harusi. Yeah? Lakini wewe mwenyewe bitterness imekujaa kule ndani yako.
Hata unasema sitaioa tena.
Sitawahi oa tena. Hebu sikia uamuzi anafanya. Na mwenye anakufanya ufanye namna hiyo, ni harusi ametangaza iko Jumamosi.
Ati
unasema hata sitakula. I don't feel like eating.
Wanasemanga hajaipona.
Imagine.
Hajaipona.
Yani unachukua muda mrefu. Yes, of course, kama ulikuwa kwa relationship na mtu na ukapata amekuwa anakudanganya, hautahisi vizuri. Lakini sasa 1 year, 2 years, 5 years down the line, kama bado unazidi kuongeza bitterness ndani yako, kama bado unazidi kuongeza ile anger ndani yako, kama bado unazidi kuongeza ile pain ndani yako, please Mburu jua you are fighting yourself.
Yes, I'm fighting myself.
Yes, kwa sababu it could be expected that uweze kusamehea na uweze kuachilia ile bitterness, ile pain, ile anger, uweze kuitoa ndani ya maisha yako.
Kweli.
Lakini kama ukiangalia hisia zako, uziweke pale kwa mizani, kwa scale, and what you feel about yourself, it is something very bad, something very shameful, something very painful about yourself. Jua you are fighting yourself. And you need to stop fighting yourself. Otherwise, kama utazidi kuenda kujipiga namna hiyo, you will qualify to be the worst enemy to yourself.
Kweli.
Instead of being the best friend to yourself.
Ally to yourself.
Tuko pamoja? Hiyo ni area ya pili ambayo unaweza jua kama unajipiga ama haujipigi.
Kama hujipigi.
Area ya tatu ni katika maneno yako. What do you say about yourself?
What do I say about myself?
Unapofungua mdomo wako Mburu, kuambia dunia wewe ni nani, unaambia dunia kitu gani? Kwa sababu kuna watu wako na tabia, ya kusema maneno mabaya sana juu yao wenyewe. Hata kuna wakati unaweza kuwa kwa maombi mahali na mtu anapewa nafasi ya kuomba ati, "Bro, tuombe tafadhali." Bro anasimama pale anaanza kuomba.
Mungu, nimekuja mbele zako. Mimi ni bure.
Mimi ni bure.
Mimi ni mtu dhegedhege.
Mimi ni dhegedhege. Mimi ni takataka. Mimi sasa ni nini mbele ya macho yako Mungu? Sisi ni kitu hakina maana. Sasa hata Mungu akisikiza hiyo maneno sasa, hiyo ni maneno gani unasema? Huyu ni mtu anajipiga yeye mwenyewe. Unfortunately, anaweza kuwa anafanya ile subconsciously kama haelewi chenye anafanya ama anasema. So, wakati unafungua mdomo wako wewe mwenyewe kuongea juu yako wewe mwenyewe, unaambiaga dunia wewe ni nani?
Ati wewe ni maskini.
Unaambia dunia, "Mimi ni maskini, mimi sina mbele wala nyuma, Mimi nimerarukiwa na maisha."
Mimi ni maskini, hai, wala nyuma.
Hata hujararukiwa na nguo, unasema, "Mimi nimerarukiwa na maisha." Yaani mpaka umeanza kuvisualize na kuverbalize ati umerarukiwa na maisha. Sasa hii inaashiria you are becoming the worst enemy to yourself.
To yourself.
So, wakati unafungua mdomo wako kusema juu yako wewe mwenyewe, ni kitu gani unasema?
Unasema
Kwa nini usijifikirie, useme, "Mimi ni mfalme wa maisha yangu. I'm the king katika maisha yangu. I am the queen katika maisha yangu. I am the prince of my own life. I am the captain of my own destiny." Yani, unasema maneno ambayo yako na uhai.
Hata unatabiri vitu mzuri sana kwa maisha yako.
Exactly. Ukifungua mdomo wako, you are prophesying. Kama venye unasema good things about your life. Lakini wewe unapofungua mdomo wako, you are lamenting. Kutoka Monday mpaka Monday, asubuhi mpaka usiku, we unafungua tu ni kulalamika, ni kujiona we kama ni kitu bure. Yeah, yani, ukijifikiria kama ni tape ingekuwa inatepiwa, inarekodiwa, na we mwenyewe unafanywa sasa kujisikiza chenye unasema juu yako, hata ungeaibika sana. So, Mburu, wewe na mimi, na yule mtu mwingine mwenye anatusikiza, ni vyema uweze kuweka maneno yako kwa scale. What do you say to yourself?
To yourself.
What do you say about yourself?
Yourself.
So, ukiweka hii kwa scale na kwa mizani, itakuonyesha very clearly if you are the worst enemy to yourself or you are the best friend to yourself. Hiyo ni area ya tatu. Area ya nne na ya mwisho. What do you do to yourself? Actions zako, vitendo vyako kwako wewe mwenyewe.
What do you do
to yourself? Yes. Wewe unajitreat aje wewe mwenyewe? Kwa sababu kuna watu wameingia katika tabia ya kujifanyia mambo mabaya sana wenyewe. Unapata maybe mtu amepoteza kazi, amefutwa kazi. Na ile action anachukua next ni kujificha kwa pombe. Anatumia pombe mpaka anakuja kugonjeka. Sasa mwenye alikusababishia kufutwa kazi bado ako ofisini, maisha yake inaendelea.
Na kampuni inaokota pesa sana.
Kabisa, na inaendelea vizuri. Lakini wewe ile kitu kidogo ulikuwa umeweka katika akiba, umeamua sasa umejiajiri kazi ya kukuwa unakunywa pombe. Sasa pombe inakuja kukuathiri. Sasa hii action inaonyesha nini? Wewe ni enemy to yourself. Unapata maybe mtu alisikia kitu kimesemwa kanisani. Akaamua, "Mimi sitaienda kanisani tena."
Inamuguza.
Sababu ilimguza akasema hataienda kanisani tena. Mhubiri ni mtu, si malaika, na yuko perfect, anaweza sema chochote. Maybe kiongozi mmoja katika kanisa anaweza sema kitu chochote. Lakini wewe wakati unakibeba katika mabega yako, na unaamua hutaienda kanisani tena, hata hutaienda kwa any other church, spiritually unabaki kuwa hauko nourished. Haupati chakula yako ya kiroho.
Kweli.
Na sasa wewe ndio unazidi kujiumiza kwa ile. Kwa sababu unachukua action kwa sababu mtu alisema ama akafanya kitu. Na sasa wewe unakuwa wewe ni action unachukua. Umekuja kuona watu wengine katika maisha, maybe mtu amekosewa na mtu, akakimbia akachukua kisu akamdunga, akamuua.
Akamuua.
Akakamatwa na mkono ule wa serikali unasemekana ni mkono mrefu. Kotini pale kesi ikasikizwa, akafungwa maisha.
Maisha.
Sasa angalia, action yake imempeleka wapi sasa? Kwa sababu
Amejipiga yeye mwenyewe, anadhani aliumiza, lakini
Lakini wewe mwenyewe ndio unajipiga wewe mwenyewe.
Being on
Inaashiria you are becoming the worst enemy kwako wewe mwenyewe. Unapata mtu mwingine, maybe marriage yake haiendi sawa sawa. Anaamua, "Na mimi nitakuwa na mpango wa kando." Sasa katika harakati yake ya kuwa na ile mpango wa kando kule, anagongana na ukimwi. Anagongwa risasi na mtu mwingine mwenye alikuwa sasa anaenda kunyemelea bibi yake. Sasa ukiangalia huyu sasa, hii action amechukua inaashiria namna gani? Anajifight yeye mwenyewe.
Anajifight tu mwenyewe.
So, ukiangalia vitendo vyako, you know, kama kijana mdogo, you know, kama mtu ako katika marriage, kama mtu ako in the place of work, utajua Actions zako kutoka asubuhi mpaka jioni, kutoka Monday mpaka Monday, utajua kama actions zako zinaonyeshana una fight against yourself ama you're not fighting against yourself. So ukiweka your actions kwa scale, kwa mizani, you can clearly be able to tell, am I the worst enemy to myself or am I the best friend to myself?
Or
So Mburu, hizo ni areas nne ambazo zinaweza kukuonyesha kama you are the worst enemy to yourself or you are the best friend to yourself.
To yourself.
Area ya kwanza ni what do you think about yourself?
Thinking, feeling,
What do you feel about yourself? What do you say about yourself?
Saying about yourself, Treat yourself.
How do you treat yourself? Ukiangalia hizo area zote nne, you will be able to know kama you are fighting yourself and therefore you are an enemy to yourself ama you are the best friend kwako wewe mwenyewe.
Kwako wewe mwenyewe.
So hapa katika conclusion, Mburu, kuna kitu ambayo ningetaka tusisahau. Wakati mtu anaulizwa, "Who is your worst enemy?" Wakati mwingi watu wanatazama huko externally, kule kwa dunia ingine.
Venye nilikuwa nimetazama.
Eh, venye ulikuwa umetazama. Mtu anageuka jirani wenye amepakana naye nyumbani alifanya, anafikia huyo ndiye the worst enemy.
Wengine wanasema ni shetani.
Mwingine anasema ati ni shetani kwa sababu nilijaribu hii kampuni, nikajaribu ikaanguka, ni shetani alisababisha hii. Eh? Anaangalia ati shetani ndiye the worst enemy. Mtu mwingine anatazama kule kazini kwenye anafanya, ati yule colleague mwenye ananiendeaga chini chini, huyo ndiye my worst enemy.
Kumbe ndio shetani.
Eh? Mtu mwingine anatazama kule nyumbani anasema, "My mother in law, huyo ndiye my worst enemy."
Mwenye anasema huwezi fanya kitu kwa maisha, Huwezani.
Huyo ndiye my worst enemy. Eh, huyo ndiye my worst enemy. Mwingine hata mpaka anaangalia pale kwa nyumba yake anasema, "My wife ni my worst enemy. My husband ndiye my worst enemy."
Eh, huyo ni sumu.
Eh, ati huyo ndiye sumu katika maisha yangu. Eh? Sasa ukitazama namna hiyo, you are going to miss the point. Kwa sababu kama venye nimekuelezea pale mwanzo, yule mtu mwenye ana qualify kuwa your worst enemy ni yule mtu mkianza kupigana na yeye ama akianza kukufight wewe katika maisha yako, akianza kufight your potential, akianza kufight your dreams, akianza kufight your ambitions and aspirations katika maisha, hautaweza kuwin against yeye. Na hakuna mtu mwingine isipokuwa wewe.
Mimi mwenyewe.
Yes. Wakati Mburu unaanza kufight against yourself, you can never win in that. Na hiyo ndio inakuqualify.
I can't Win that battle.
Hauwezi. Hiyo ndio inakuqualify kuwa the worst enemy unaweza kuwa naye katika maisha yako. Hawa enemies wengine ni wewe unajicreatia tu katika your imaginary world. Lakini yule enemy mwenye ni the worst katika maisha yako ni wewe. Mimi kama coach katika maisha yangu, the worst enemy I can ever have katika huu ulimwengu ni mimi. Wakati mtu ananitreat in a very bad way, the way I do not deserve, na mimi nazidi kumuentertain anitreat namna vile, inaonyeshana yule siye worst enemy yangu, ni mimi the worst enemy to myself. Kwa sababu I know what I deserve, lakini namutolerate azidi kunikosea heshima, azidi kunitreat in a very bad way, na mimi bado niko pale. So I'm becoming the worst enemy to my own self.
To Myself.
Unajua, wakati uko na dreams katika maisha yako na watu wanakuambia, Mburu, ati unasema uko na dream ya kuwa na kampuni kubwa, utakuwaje na kampuni kubwa? Eh?
Aje
Eh, huwezi, hauwezi, utakuwaje?
Haiwezi, eh.
Mpaka maybe ni mke wako anakuambia, sasa unasema hivyo itawezekana aje? Hauwezi, hebu acha hizo ndoto za mchana. Yule si worst enemy yako. If you will buy into her idea, you are the worst enemy kwako wewe mwenyewe.
Ni kweli.
Kwa sababu the future you see for yourself si rahisi mtu mwingine aione. Leo unaweza kuwa uko chini, lakini katika akili yako unaona ni kama umeinuka juu and you are living that life kama uko juu and you are very sure Mungu atakuongoza mpaka kule. Kama kuna anything else itakuja hapa in between na ukuwe convinced otherwise, then you are becoming the worst enemy to yourself. Are you getting me?
Yes.
So my message today kwetu wote wenye wanasikiza hii lesson ni hii. Usifikirie the worst enemy ako huko nje. Huyo worst enemy ako ndani yako wewe mwenyewe.
Kweli.
Na kama utakubali kugeuza huyu worst enemy ako ndani yako akuwe the best friend katika maisha yako, then there fulfillment, success katika maisha utaipata.
Utaipata.
So sisi wote tuungane mikono tuseme tuta stop fighting ourselves, tuta stop kuwa the worst enemies kwetu sisi wenyewe, and instead we will make peace with ourselves and we will become the best friends to ourselves katika maisha yetu. I hope lesson ya leo umesoma kitu.
Sana.
We get ready for the next one.
Ah, thank you, thank Okay.
Thank you.